Oh yeah, mambo inaendelea kuwa huku kupitia YouTube channel yako ya Planta Media. Sehemu zote ambazo zimekuwa zikivibe kinoma sana na serikali, basi hapa ndio sehemu ambayo inajumuisha zote, alafu kidiza fulani unakula nazo kisubscribe na gongele kupitia your YouTube channel ambayo inafahamika kama Planta Media. Jina langu ni Tupe, ambaye kila siku nakuwa nakupa story kali na vyote ambavyo vimekuwa vikiendelea kumake headlines sana kupitia mitandao ya kijamii. Huenda mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia ngoma yake ya Mawazo ambaye aliimba kama ni kitu tu kupitia moja neno ambaye aliimba kupitia ngoma hiyo, alisema kweli wapendanao ni maadui zikitimia. And so far hili ni jambo ambalo amekuwa akiliishi sana katika kila uhusiano ambao yeye amekuwa nao, lakini vile naweza nikasema ni kitu ambacho watu pia wamekuwa wakiendelea kukiishi zaidi. Yaani unakuta watu wanapendana sana, lakini ikija kwenye swala zima la break up tu, basi watu wanakuwa ni maadui kutupilia mbali. So Diamond Platnumz kwa mahusiano yake ambayo alishawahi kuwa nayo, alivyokuwa na mahusiano na Wemasepetu, ilionekana baada tu kuachana kulikuwa na bifu kubwa sana kati ya Wema pamoja na Diamond, zikaja team Wema, team Diamond, ambazo mwisho siku zilionekana kama kutengeneza chuki kubwa sana kati ya Diamond pamoja na Wemasepetu. And so far ikaendelea hata kati ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady. Baada ya Diamond na Zari kuachana, tunafahamu hii ni chuki ama ni ngoma ambayo imekuwa ikiendelea mpaka leo hii. Yani Zari and Diamond ni vitu ambavyo vimekuwa havipatani kabisa, ama story hizi mbili tumekuwa tukiendelea kuzisikia sana kwamba watu hawa wawili wamekuwa hawapatani kabisa, ama ni watu ambao kila siku wamekuwa wakiendelea kutupiliana vijembe. So this time kwa mrembo Tanasha Donna ambaye eventually amekuwa na miezi michache tu tangia aachane na star huyo kimziki ambaye anafahamika kama Diamond. Lakini tayari inaonekana kama mambo zima la beef ama timbwili limeanza kuchukua nafasi kubwa sana kupitia mitandao ya kijamii. Alafu nafasi sasa hivi inaonekana kama tofauti zaidi. Yaani Tanasha ndo amekuwa ni mtu ambaye analihitaji sana ilo beef. Ama sofa inawezekana kama Diamond amekuwa akiandika bila kufahamu kwamba huenda hii ikawa ni issue ambayo ina moja kwa moja mwanamuziki ama mrembo Tanasha Donna. Diamond Platnumz hivi sasa amesaini mwanamuziki wake mpya ambaye alikuwa anafahamika kama Zuchu, ambaye siku alivyokuwa akimpromote ama jinsi ambavyo Diamond amekuwa akimpromote mwanamuziki huyu, ni kama inaonekana sasa hivi ni kama Diamond amechukua nafasi ya mwanamuziki mpya kupitia kwa lebo yake WCB na kutaka kumpambanisha na the record label ama mwanamuziki ambaye sasa hivi amekuwa akisimama peke yake na amekuwa akifanya poa zaidi Tanasha Donna all the way kupitia Nairobi, Kenya. So far unaweza kaamini kabisa kwamba Tanasha amekuwa ni mwanamuziki ambaye aliiteka sana Afrika Mashariki 2020 kwa mwanamuziki wa kike, yani kwa kuja na EP zake kali na kutoa ngoma kali mbili tu, La Vie pamoja na Gele. Lakini hii ni support ambayo alipata kupitia record label ya WCB. So baada ya breakup ambayo Tanasha Donna alipata pamoja na Diamond Platnumz, hizo story zote za kuonekana kupromotiwa kuwa ni mtu ambaye anaongelewa sana ni kama zikakata kabisa, na hata support ambayo mashabiki walitoa kwa Tanasha ni kama ikawa inaonekana kushuka zaidi. So Diamond Platnumz akaamua kumintroduce mwanamuziki mpya ambaye anafahamika kama Zuchu, ambaye naweza nikasema zile blessings zote ama ting ting zote ambazo alikuwa anazipata Tanasha Donna this time zimekuwa zikihamia zote kwa Zuchu ambaye sasa ni mwanamuziki mpya kupitia record label hiyo ya WCB. Hii inaweza isiwe ni kosa kabisa kwa mwanamuziki Diamond Platnumz. Sababu tayari unafahamu Zuchu ni mtu wake, Zuchu ni mtu ambaye anamiliki kupitia record label yake. So ni biashara yake ambayo huenda asipoifanyia kazi vizuri sana kwenye kuipromote, mambo makubwa zaidi yanaweza yakaja kutokea. So mambo yalianza hivi. Diamond Platnumz juzi kati alianza kwa kuposti picha ambayo inaonyesha mwanamuziki Zuchu akishikilia nafasi ya kwanza, alafu nafasi ya pili ilikuwa ni ya Tanasha na ya tatu ilikuwa ni ya Nandy. Yaani kuonekana kwamba sasa hivi Zuchu amekuwa akifanya vizuri sana kwenye mziki wa Afrika Mashariki na kuonekana kuwapiga wanamuziki wawili Nandy pamoja na Tanasha Donna chini. And so far siku ya leo Diamond Platnumz akaja kupost tukio lingine zito zaidi kupitia akaunti yake ya Instagram. Hii ni baada ya kuonekana kwamba alionyesha furaha yake kubwa sana kuonekana kwa mwanamuziki wake kupitia record label WCB mpya kabisa ambaye amesajiliwa ama ameanza kutambulika ndani ya siku 7 tu, ambaye anafahamika kama Zuchu kufikisha 100K subscribers kupitia YouTube channel yake. Kama unafahamu mwanamuziki yote, swala zima la YouTube ni kitu ambacho kimekuwa ni lengo kubwa sana. Sababu hii ndio sehemu ambayo muziki wake unakuwa ukipatikana, ndio sehemu ambayo inamtafutia pesa na sehemu nyingine ambazo amekuwa akizitumia kusambaza muziki wake. So far naweza nikasema Diamond Platnumz alionekana kufurahishwa zaidi baada ya kuona mwanamuziki wake huyo Zuchu amekuja na vitu vikubwa sana, amekuja kupokelewa na mikono miwili, amependwa sana na kuonekana kwamba mafan base wamekubali sana kile kitu ambacho Zuchu amekuwa akikifanya. So hii ni surprise.
Baada ya kuona ni mwanamuziki wa kwanza kabisa barani Afrika ambaye anachipukia ndani ya siku 7, alafu mwanamuziki wa kike akawa tayari amefikisha 100 subscribers kupitia YouTube channel yake. So hili ni jambo pia ambalo Diamond Platnumz kama CEO, kama boss ama kama mtu ambaye amekuwa akisupport kipaji cha Zuchu, akaamua pia kuandika furaha yake na kuonekana kufurahi zaidi kuona kile kitu ambacho Zuchu amekuwa akikifanya. So nikinukuu tu maneno ambayo mwanamuziki Diamond Platnumz, star huyo ambaye amekuwa ni CEO wa record label WCB and still amekuwa akiendelea kuvibe sana, aliandika baada ya kuona mafanikio makubwa sana ambayo Zuchu ameletea kupitia record label WCB, ama rekodi ambayo Zuchu ameivunja kuwa mwanamuziki wa kwanza barani Afrika ambaye ni upcoming artist wa kike ambaye alimeweza kufikisha 100K subscribers kupitia YouTube channel yake ndani ya siku 7 baada ya kuzinduliwa ama baada ya kutambulishwa kupitia record label hiyo ya WCB. So Diamond Platnumz aliandika hivi baada ya kuambatanisha na ile picha ambayo ni screenshot ambayo inaonyesha jinsi ambavyo subscribers wamekuwa ni wengi sana kwa siku chache kupitia YouTube channel ya mwanamuziki huyo Zuchu. Nikinukuu tu aliandika hivi, "Thank you for helping," akamtaga Official Zuchu, "to set the record of being the first African artist to reach 100K subscribers YouTube channel within 7 days. This is more than love, it improves that women can if they are empowered. On behalf of her, I would like to thank you all the love and the major support." Akasema please stream at Nederland share her EP at #IamZuchu. So far Diamond Platnumz alichokionyesha cha kwanza aliandika kwamba nasema asante sana kwa jinsi ambavyo mmekuwa mkiendelea kumsaidia Official Zuchu katika mziki ambao amekuwa akifanya, na mahususi zaidi katika kitengo ambacho amekifanya kwa kuweza kufikia ama kuvunja rekodi ya kuwa mwanamuziki wa kwanza kabisa barani Afrika ambaye ni mpya upcoming star, unaweza kusema chipukizi, ambaye ameweza kufikisha 100K subscribers ndani ya siku 7. Diamond aliendelea na kusema kwamba nimeamini kwamba mwanamke akiwezeshwa kweli anaweza, na hivi ndivyo ambavyo inabidi tufanye. Akasema mimi nimesema kwa niaba tu ya Zuchu kwamba nawashukuru sana mashabiki zake na napenda kile ambacho nyie mmekuwa mkimfanyia. So hii ndio kitu ambacho Diamond alikiandika. Aliendelea tena kuongea vingi sana, lakini lengo kubwa sana ilikuwa ni kuonyesha furaha yake ya kutosha na kuendelea kuamini kwamba mwanamke akiwezeshwa huenda atakuwa akiweza zaidi. Hii ni issue ambayo tumekuwa tukiongelea sana. Diamond ameonekana kusaidia vipaji vya watu wengi sana, lakini hii ikawa ni tofauti baada ya kumsaidia mwanamuziki wa kike ambaye yeye pia ameonekana kuleta manufaa makubwa sana kupitia muziki wa Bongo Flava, ama kuleta challenge kubwa sana na ushawishi mkubwa sana kuendelea kuamini kwamba huenda mwanamke akisaidiwa anaweza akafanya poa zaidi kupitia game lake hilo ama kupitia sekta ambayo yeye amekuwa akifanya. Unaambiwa so strange ni kwamba baada tu ya ile post ambayo Diamond alipost kupitia ukurasa wake wa Instagram, ni kama Tanasha Donna akaamua kumvaa kivilivyo mwanamuziki Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Instagram wa Tanasha Donna. Kupitia Insta story yake aliamua kuandika hivi: kama nafahamu Tanasha amekuwaga ni mtu ambaye hanaga drama kabisa, ni yule mtu ambaye yuko so direct, ni mtu ambaye ni mkweli sana, na mwisho siku anashindwaga kabisa kuficha kile kitu ambacho yeye amekuwa akikihisi. Hii inaweza kuwa ni mara nyingi sana, hata alivyokuwa kwenye mahusiano na star huyo kimziki, pale ambapo kulikuwaga na tetesi ambazo zimekuwaga sio za ukweli, Tanasha ndo mtu ambaye alikuwa anakuja mbele kupitia mitandao ya kijamii na kuseti kila kitu straight na kuelezea nini ambacho kilikuwa kikiendelea. So hii ni tabia ambayo huenda ikawa inamponza sana, ama kwa muda mwingine ikawa ni vizuri, kwa sababu anakuwa anaongelea ongelea vitu vyake ambavyo vimekuwa ni vya kweli zaidi. So Tanasha akaingia kupitia Insta story yake, aliandika hivi: "It makes me strange to see Western men preach," akaandika woman empowerment, akaandika "Fake always gets exposed eventually, like the fake bags, fake jewel, it will last a couple of days, maybe weeks or month, but eventually everyone can see it's fake." So hili ni dongo ambalo limesuka kidesign fulani. Kama kawaida nafahamu Tanasha ni mzee mzima wa ngeli, lakini so far naweza kuambia Tanasha aliandika hivi alivyosema, "It makes me strange to see Western men preach empowerment ama women empowerment," ya kwamba inanifanya nihofie sana, inanifanya niwe na uoga, vile vile inanifanya kujisikia kama kuaibika pale ambapo namuona mwanaume ambaye hana muda na wanawake, ni West man, yule mwanamume ambaye hana mbele wala nyuma, ni mwanaume ambaye yupo yupo tu, ambaye anakuwa akielezea ama akiwa anahubiri kuhusiana na swala zima la kuinua wanawake. Swala hili ni women empowerment ambayo naweza nikakurudisha nyuma. Diamond Platnumz aliliongelea siku ambayo alipoandika caption yake ya kuonekana kwamba amefurahishwa sana na jinsi ambavyo Zuchu amekuwa alifanya. Nikinukuu tena kwa Diamond, Diamond alisema hivi: "This is more than love and it improves that women can if they are empowered. So ni kitu ambacho Diamond alikitaka kusema kwamba anaamini zaidi mwanamke akiwezeshwa anaweza. Vile vile Tanasha Donna akaendelea na kuendelea kuongelea, akasema kwamba kila siku vitu ambavyo vimekuwa ni fake, vitu ambavyo sio halisi vinaendelea kuonekana sio halisi. Ndio maana mnaona kama ni jewels fake, nazungumzia chain ama dhahabu ambazo ni fake zitakuja kuonekana tu ni fake. Hivi ni vitu ambavyo mtu atavifanya kwa siku, wiki, mwezi, lakini mwisho wa siku tutakuja kujua tu kwamba huyu mtu yuko fake. So haya ni maneno ambayo Tanasha ameongea, maneno makali zaidi ambayo tayari hata Zari the Boss Lady alishawahi kuyasema baada tu ya kuachana na star wa muziki huyu ambaye anafahamika kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwa sasa zaidi pia inaonekana Tanasha Donna ni kama amekanisha kabisa ile swala ambayo Diamond anasema kwamba mwanamke kuwezeshwa, kwa sababu sasa hivi Diamond amekuwa akisimamia swala zima la kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, and eventually kwa sababu kweli amemwezesha Zuchu na tunaona Zuchu amekuwa akiweza vizuri sana kupitia mziki wake. So Tanasha bwana anatuambia hivi vyote ni fake na huenda kama anavifanya ni acting ambayo itaifanya hata itamudu kwa siku moja, wiki ama mwezi, lakini tunafahamu kabisa huyu mtu ni fake. So huenda kuna vitu vingi sana ambavyo vinaendelea kati ya Tanasha na Diamond Platnumz, sababu ukizingatia Tanasha yeye alikuwa ni mtu ambaye kweli Diamond Platnumz alimuinua, alimsaidia kimziki. So inakuwaje Tanasha this time anakuwa ni mtu ambaye anamgeuka Diamond na kusema kwamba Diamond amekuwa ni mtu ambaye ni fake, ama ni mtu ambaye huenda hastahili kabisa kuongelea swala zima la kuwainua wanawake. Ni kweli Diamond labda alimkandamiza sana Tanasha Donna kimziki ama kwenye sekta mbalimbali ambazo sisi hatujajua. Hii yote ni kitu ambacho bado kinaonekana kuwa ndani ya box, na Tanasha Donna huenda inabidi aiweke swala hili nje ya box zaidi. Lakini baada tu ya post ambayo Tanasha aliposti, baadaye kidogo tu Tanasha akaamua kufuta post yake hii kupitia ukurasa wake wa Instagram. So hii pia ikaja kuonekana ama ikaja ku make sense kwamba huenda Tanasha aliandika hili jambo kwa hasira zaidi. Kama tunavyofahamu ni mtu ambaye ameachana na mwanamuziki Diamond Platnumz kwa muda mfupi zaidi, na yeye peke yake ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kuliongelea swala zima la mahusiano yao, kuongelea jinsi ambavyo mahusiano yalivunjika kama alivyoelezea kupitia jarida la True Love la mwezi huu Aprili, na kuelezea vitu vingi sana. Lakini bado mwanamuziki huyo, mastaa huyo wa muziki Diamond Platnumz hakuamua kuweka wazi nini ambacho kiliendelea kwenye mahusiano yake. Imekuwa ni tofauti zaidi, maanake mara nyingi Diamond tumezoea kumsikia akiongelea sababu ambazo zilipelekea mahusiano yake kuvunjika na vitu vingine kama hivyo, lakini this time inaonekana kama Tanasha ndo amekuwa ni mtu ambaye anaongelea zaidi, ni mtu ambaye amekuwa ni mwazi zaidi, huku Diamond bado akiwa hajaliongelea swala lote ambalo limekuwa likiendelea kwenye mahusiano, na Tanasha anaonekana kumwattack sana mwanamuziki huyu Diamond Platnumz kupitia mitandao ya kijamii. Vile vile kama umekuwa makini zaidi kwamba chochote ambacho Diamond sasa hivi amekuwa anakifanya kuonyesha kama love na support ambayo amekuwa akionyesha kwa Zuchu, imekuwa kama Tanasha anaumizwa zaidi. Huenda kuna kitu ambacho kinaonekana kwamba ama issue ambayo ilikuwa inasemekana kwamba ni kweli Tanasha ilibidi asainiwe kupitia kwa lebo WCB, lakini baada ya kuachana na mwanamuziki Diamond mambo yakawa ni tofauti zaidi. So huenda Tanasha akawa anaumia kuona kwamba hii ilikuwa ndo her only chance kufanya vizuri zaidi, her only chance kuwa karibu sana na WCB na kutrend zaidi kimziki, imekuwa ikichukuliwa na mwanamuziki ambaye huenda alikuwa hajatarajiwa kabisa, na kuonekana kwamba sasa hivi Zuchu amekuja na outcome tofauti sana, kwa sababu yeye pia Tanasha Donna naweza nikasema ni mwanamuziki chipukizi, lakini bado hakuonyesha vitu vikubwa sana, maisha nzuri zaidi za kimuziki kama zile ambazo tayari mwanamuziki huyu Zuchu amekuwa akizionyesha kupitia record label WCB. So now Zuchu amekuwa akitrend na EP yake ambayo imekuwa ikifanya poa sana, ikiwa tayari na ngoma nyingi, ngoma mbili ambazo ni Kwaru pamoja na Wana, zikiwa tayari zimeshutiwa video na kuonekana kuwa ni ngoma kali zaidi na ngoma ambazo zimekuwa zikiendelea kutrend sana. So unaweza kudondosha comment yako kupitia YouTube channel yako ya Plant Media. Vile usisahau kugonga kengele na kusubscribe ili yote ambayo amekuwa ikiendelea kutrend zaidi unakuwa unapita nayo hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Plant Media.